Mahakama ya wilaya na mkoa wa Iringa imemhukumu kijana Emmanuel Gwandu mwenye umri wa miaka 21 kifungo cha maisha mara mbili jela pamoja na kulipa fidia ya shilingi milioni 5 mara baada ya kukutwa na hatia kwa kosa la kulawiti mwanafunzi mwenye umri wa miaka 13. Gwandu, mkazi wa Mwitivila maarufu kama Master Play Station, alikuwa akisimamia sehemu ya kuchezesha michezo ya video. Alidaiwa kumrubuni mwanafunzi huyo kwa kumpa nafasi ya kucheza bila malipo na kisha kumpeleka vichakani na kumwingilia kinyume na maumbile. Kwa mujibu wa mahakama, mshtakiwa huyo ameshtakiwa kwa makosa mawili aliyoyatenda kwa tarehe tofauti. Kosa la kwanza katika mwezi wa Agosti na kosa la pili ni Septemba 27, na hivyo kumwingilia mara sita kinyume na maumbile. Kesi hiyo iliyokuwa na mashahidi wanne akiwemo dada mwanafunzi huyo ambaye ndiye aliyemgundua mara baada ya kijana huyo kuanza tabia ya kuchelewa kurudi nyumbani, na alipomhoji na kumwadhibu ndipo alipomwelezea mkasa huo. Kesi hiyo imesimamiwa na waendesha mashtaka wa serikali Ruben Lubango pamoja na Nashon Saimo walioiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa kitendo hicho kwa kuwa kimesababisha fedheha kubwa kwa mwathirika na hakiwezi kufutika mapema. Akisoma hukumu hiyo Novemba 2, hakimu mkazi mkuu Saidi Ali Mkasiwa amesema kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, mtuhumiwa ameonekana kutumia fursa ya mwanafunzi huyo ya kukosa fedha kwa sababu alikuwa akipenda kucheza PlayStation na hivyo amekutwa na hatia na anastahili kifungo hicho. Aidha, mtuhumiwa alipopewa nafasi ya kujitetea aliiomba mahakama hiyo kumpunguzia adhabu kwa sababu yeye hajatenda kosa hilo. Hata hivyo, mahakama imetoa hukumu hiyo kwa mshtakiwa huyo ya kifungo cha maisha mara mbili jela pamoja na fidia ya shilingi milioni 5 kwa kutenda kosa hilo.